Katika usiku wa giza na kimya, bundi huibuka kama mlinzi wa giza, akipepea kwa upole bila kusikika. Macho yake makubwa na yenye mwanga kama taa yameshika doria, huku masikio yake makali yakiwa tayari kunasa sauti yoyote ya mawindo yaliyojificha. Katika jamii nyingi, bundi amekuwa ishara ya hekima na fumbo, akibeba siri za usiku na maisha yaliyojificha kwenye mwangaza wa jua. Anaishi kwenye mipaka ya mwangaza na giza, akitoa changamoto kwa uelewa wetu wa ulimwengu wa usiku. Bundi ni ndege wa jamii ya Strigops na wanajulikana kwa uwezo wao wa kuwinda usiku. Hapa kuna maelezo ya kina kuhusu bundi, na leo mtazamaji wa ASAM Online TV nitakusomea makala inayomwelezea ndege aina ya bundi, uhalisia mzima wa maisha yake. Ninayekusimulia makala hii ni mimi Madina Omar. Bundi ni ndege wa jamii ya Strigops na wanajulikana kwa uwezo wao wa kuwinda usiku. Hapa kuna maelezo ya kina kuhusu bundi. Mwonekano na sifa za kimwili. Bundi wana macho makubwa yanayowasaidia kuona vizuri wakati wa usiku. Mwonekano na sifa za kimwili. Bundi wana macho makubwa yanayowasaidia kuona vizuri wakati wa usiku. Mwonekano na sifa za kimwili. Bundi wana macho makubwa yanayowasaidia kuona vizuri wakati wa usiku. Macho yao yako mbele ya kichwa, yakitoa mwonekano wa darubini ambao unawasaidia kukadiria umbali kwa usahihi. Wanayo masikio yenye uwezo mkubwa wa kusikia ambayo yanawasaidia kupata mawindo hata gizani. Mabawa ya bundi ni makubwa na yana manyoya maalum ambayo hupunguza kelele wakati wa kuruka, hivyo kuwawezesha kusogelea mawindo bila kusikika. Makazi na usambazaji. Bundi wanapatikana karibu katika maeneo yote duniani isipokuwa Antarctica. Wanapendelea kuishi katika maeneo ya misitu, wanawinda usiku, lakini pia wanaweza kupatikana katika savana, maeneo ya vijijini na hata mjini. Tabia na lishe. Bundi ni ndege wala nyama na hupendelea mawindo kama vile panya, wadudu, ndege wadogo na wanyama wengine wadogo, na hutegemea sana uwezo wao wa kuona na kusikia. Maisha ya jamii. Wengi bundi ni wapweke na hupendelea kuishi peke yao au katika jozi ndogo. Hata hivyo, baadhi ya aina zinaweza kuonekana katika makundi madogo wakati wa msimu wa baridi au wakati wa kuhamahama. Uzazi wa bundi. Bundi wengi hutaga mayai katika mashimo ya miti, mapango au maeneo mengine salama. Wazazi wote wawili huchangia katika kulinda na kutunza watoto hadi waweze kujitegemea. Mtazamaji wa ASAM Online TV, fahamu aina maarufu za bundi. Bundi kiberenge anajulikana kwa rangi yake ya rangi ya dhahabu na nyeupe. Bundi mwekundu, aina hii ina ukubwa mdogo na mara nyingi hupatikana Amerika Kaskazini. Bundi mkubwa ni mojawapo ya aina kubwa za bundi na ana pembe zinazofanana na masikio juu ya kichwa chake. Umuhimu wa bundi: udhibiti wa wadudu. Kwa kuwinda wanyama wadogo, bundi wanachangia katika kudhibiti idadi ya wadudu wanaoweza kuwa waharibifu wa mazao. Utamaduni. Katika tamaduni nyingi, bundi wanaonekana kama ishara ya hekima, ingawa wengine pia hawafikirii kama ishara za bahati mbaya. Utamaduni. Katika utamaduni nyingi, bundi wanaonekana kama ishara ya hekima, ingawa wengine pia huwafikiria kama ishara za bahati mbaya. Bundi ni viumbe wa kipekee wenye uwezo maalum wa kuishi na kuishi katika mazingira mbalimbali.
Wanachangia sana katika mfumo wa ekolojia na wana mvuto wa kipekee kwa wanadamu. Kwa upande mwingine na tabia za makabila mengine humtumia bundi kama ni ndege anayetoa taarifa fulani au kuzani ya kwamba bundi hutumiwa sana na wachawi. Lakini pia kwa upande wa jamii nyingine, bundi ni kiumbe chenye kuogopewa sana kwa umbo lake na tabia nyingine ya kuonekana usiku. Ndege bundi angani anapaa usiku kucha, siri anafichua, machale anayomwongoza katika giza anaijua njia. Bundi mlinzi wa usiku na macho yake hakosi kitu. Niliyekusomea makala hii ni mimi Madina Omar. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye chaneli yetu ya ASAM Online TV.